Msikilizaji, hii ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu ya Tunda la Shemeji Farida, na hapa tujikumbushe tulipoishia sehemu ya 3. Ni kweli Chris alifanikiwa kumpata Farida wake ambaye alimkuta akiwa na Daudi wamekaa mkao ambao hata mtoto wa miaka 2 angetambua hawa ni zaidi ya urafiki. Maana Farida alikuwa amekaa kwa kuegemea kifua cha Daudi, aliegemea mti na chupa zao za bia mkononi na nyingine kadhaa zilikuwa zimelala chini. Mmefuata nini huko? Si nimekwambia tutaongea kesho jamani. Mbona unataka kuniharibia siku yangu? Chris, alisema Farida kwa sauti iliyojaa ukali. Basi tuendelee kujua mambo yalikuwaje. Ukweli sasa sio machungu tena, ila ni hasira ndizo zilizomkamata Chris ambaye alijikuta anamtazama Farida kwa macho makali, akitamani amshike ampige ngumi za usoni kisha aondoke zake. Farida, haya ndio ulioniahidi? Aliuliza Chris kwa sauti iliyojawa na maumivu na hasira. Hapo kikasikika kicheko fulani cha kulazimisha toka kwa Farida ambaye alikuwa bado amejiegemeza kwa Daudi ambaye alikuwa anamtizama Chris kwa macho ya tahadhari. Hivi Chris, wewe kwa akili yako una hadhi ya kuwa na mimi? Aliuliza Farida kwa sauti iliyojaa dharau, huku anamuonyesha kwa mkono sambamba na kumtizama juu mpaka chini. Hapo vikasikika vicheko toka kwa watu waliokaa jirani, vicheko ambavyo vilimkumbusha Chris kuwa pale alipokuwa kuna watu wengi walikuwa wanafuatilia mazungumzo yao. Lakini Farida, ni wewe mwenyewe ndiye. Kabla hata Chris hajamalizia kuongea alichopanga kuongea, Farida akamkatiza. Mimi mwenyewe nini? Yaani wewe na maisha yako ya kuungaunga utembee na mimi? Ona uvaaji wako, kula yenyewe shida, utanipa nini wewe kapuku? Wewe mwenyewe hujihudumia huwezi, utanihudumia mimi? Aliuliza Farida, na hapo vikasikika vicheko vingine. Ukweli hata zile hasira zilikuwa zimeshaisha kichwani kwa Chris na kugeuka kuwa aibu na machungu, huku akihisi kijasho chembamba kikimtoka kwenye paji la uso na sehemu za siri. Samahani Farida, kuna kitu nahitaji kukuambia. Naomba tusogee pembeni kidogo, alisema Chris kwa sauti ya upole. Hapo watu wote wakatega sikio kusikia jibu la Farida. Unataka unitongoze? Sina muda mchafu kama huo. Kwani huoni kama nipo na shemeji yako? Alisema Farida kwa sauti iliyojaa dharau. Hapo Chris akasikia tena kicheko toka kwa wanafunzi wenzake na Farida, na yeye akajikuta anacheka kwa uchungu sana. Asante sana Farida. Najua leo mapema sana. Ni mapema sana leo. Ila naamini kuwa ipo siku haya ambayo nilikuwa nataka nikwambie. Mimi utakuja kuniambia wewe mwenyewe. Kikubwa uzima, maana dunia inakuja inazunguka na inakwenda ikizunguka. Kesho ya jana ndio leo ya leo ambayo ni ya jana ya kesho, alisema Chris na kuondoka zake. Huku nyuma yake akisikia mmoja kati ya wanafunzi walevi wa kiume akijaribu kurudia maneno yake. Eti kesho ya jana ndio leo. Yule mlevi wa kwanza akaonekana kushindwa, akadakia mwanafunzi wa kike. Kesho ya jana nivyo jana ya leo. Hapana, ni hivi. Hakika mpaka Chris alipopotelea upande barabarani hakuwa amesikia hata mmoja aliweza kuyarudia maneno yake ambayo aliyaongea kwa haraka lakini kwa uhakika. Naam, Chris alifika barabarani na kutizama saa yake. Ilikuwa ni saa 11 kasoro. Akajiuliza ni kweli anahitajika kwenda nyumbani mida ile na kwa hali aliyokuwa nayo? Hapana, kila mmoja atakujua jinsi alivyokuwa anahuzunika. Aliwaza Chris ambaye alikuwa amesimama pembeni ya barabara akijadili cha kufanya. Baada ya kusimama pale kwa dakika kadhaa, akapata wazo la kuelekea kuzunguka Mabatini, yani mtaa wanaoishi akina Charlotte. Akaibukia bustani kwake ambako angehuzunika mpaka mida ya saa 1 ndio angeingia nyumbani kwao. Hivyo akaona kuwa hilo ndilo wazo jema kwake. Hapo Chris taratibu akaanza safari kuelekea upande wa Mabatini, huku akihisi njaa inachonyota, maana hakuwa amekula chochote toka alipokula jana usiku. Sio kama Bibi Kofia ambaye alikuwa hakuwa ameandaa chakula nyumbani kwao, hapana. Ukweli ni kwamba kijana wetu toka kumekucha amekuwa kwenye pirika pirika za kwenda shule, kurudi na kwenda kununua zawadi, kisha kuwahi kwenye mahafali ambako ni kama kimemtokea puani. Japo aliona kuwa ni afadhali Farida ameeleza ukweli wake juu ya kwa nini hawezi kumpatia kitumbua.
Chris alitembea taratibu akikatiza mitaa ya Mabatini pasipo kuwaza jambo lingine zaidi ya kile kilichomtokea chuo cha ualimu. Alitembea kama mzimu hai, yani zombi. Hakuweza kuwatambua hata aliopishana nao. Zaidi aliwaza na kuyatafakari maneno ya Farida. Hivi Chris, wewe kwa akili yako una hadhi ya kuwa na mimi? Ukweli ilimuumiza sana Chris. Ina maana Farida ameniona mimi sio mwanaume kutokana na ufukara wa familia yangu, alijiuliza Chris, huku kichwani mwake ikimjia kauli nyingine ya Farida. Mimi mwenyewe nini? Yaani wewe na maisha yako ya kuungaunga utembee na mimi? Ukweli hapo Chris alikumbuka mpaka ile fedha aliyonunua mikate na juice kumpelekea mwanamke huyo hospitali. Sasa Chris akaona kuwa inamlazimu kuyaondoa mawazo hayo kichwani mwake, maana tunaweza kutia uchizi. Lakini haikuwa hivyo, ndio kwanza yakazidi. Una uvaaji wako, kula yenyewe shida, utanipa nini wewe kapuko? Wewe mwenyewe kujihudumia huwezi, utanihudumia mimi? Ilimjia kauli hiyo na hapo akajikuta anaongea kwa sauti. Yaani Farida, unasahau fedha zote nilizokupatia. Ina maana ule ulikuwa ni ulaghai wa mapenzi, alisema Chris ambaye pasipo kujua wala kuona alikuwa anakatiza nyumbani kwa kina Charlotte. Ipo siku Farida utatambua upendo wangu wa kweli na kutamani uacha nitafute maisha. Aliongea Chris maneno ambayo wahenga wanasema kuwa ni maneno ya mkosaji. Naam, Chris alipoyafikia maduka alikata kushoto kuifuata ile chochoro ya kuelekea mtoni, yani kule kwenye bustani yake. Alitembea kama mitaa 50 hivi, ndipo alipoiona ile gesti bubu ambayo ilimkumbusha mbali sana. Ilimkumbusha siku ambayo alimwona Farida anatoka na yule mwanaume mwingine ambaye ni mwanafunzi mwenzie, lakini sio Daudi. Hapo uchungu mkubwa ukamshika moyoni, akajikuta anaongeza mwendo. Ukweli toka wakati anakatiza kule madukani, Chris alikuwa anahisi kuwa kuna mtu anamuita, lakini hakuwa na haja ya kufuatilia sababu aliona kuwa ni vitu ambavyo havikuwa vinamhusu. Sauti hiyo ya kike iliendelea kuita mpaka mida hii ambayo alikuwa anamaliza majengo ya gesti bubu na kupotelea mtoni, ambapo sasa ilishatimia saa 12 na dakika 20 na kitu. Hivyo jua lilikuwa likienda kuzama na hata mwanga ulikuwa hafifu. Chris alifika shambani kwake na kuchagua sehemu nzuri ya kukaa, lakini anataka kukaa tu, akasikia vishindo vyepesi vya mtu vikija mbio mbio toka kule alikotokea yeye, naye akageuka na kutizama upande alikotokea yeye. Akageuka haraka kutizama ule alikotokea, yani upande wa Mabatini, akamwona Adela anakuja mbio mbio. Hapo Chris akakumbuka ahadi aliyopewa na Charlotte kwamba wakimaliza mitihani atamkutanisha na mwanamke ambaye ametokea kumpenda toka siku nyingi, na sio kwamba alimtongozea yeye. Hiyo Chris akajua kuwa hatimaye sasa moyo wake umepata tiba, kwamba Adela amekuja akiwa na mpenzi wake kama mpenzi wake. Chris, una nini lakini leo, mbona umekuwa hivyo? Aliuliza Adela mara baada ya kumfikia Chris. Kwa nini? Kwa nini unasema hivyo Adela? Aliuliza Chris kwa sauti fulani yenye uchangamfu wa kulazimisha, huku anajiweka sawa na kujitahidi kuficha unyonge alikuwa nao. Lakini licha ya kuhisi kuwa Adela amekuja rasmi kama mpenzi wake, lakini hakutaka kuwa na pupa, maana hakujua ni kweli ipo kama anavyowaza au Adela amekuja kununua mboga. Yaani dada Charlotte amekuita we hata ugeuke nyuma, alisema Adela huku anageuka nyuma kule alikotokea kama vile kuna mtu alikuwa anamtizama. Chris naye akainua uso wake kutizama kule anakotizama Adela. Na hapo macho ya Chris akaweza kumuona mwanadada Charlotte akija kwa mwendo wa taratibu, akichagua sehemu ya kukanyaga huku ameshikilia kitenge chake kwa kukinyanyua juu kidogo, kwa maana hakutaka kiburuzike chini, huku juu akiwa amevalia t-shirt nyekundu yenye picha kubwa ya mpira wa kikapu kifuani na maandishi makubwa ya Honesty Charlotte, ambaye sasa alikuwa hatua chache toka pale walipokuwepo yeye na Adela, huku mwanadada huyu mrembo akiwa amecheka tabasamu pana usoni mwake. Ukweli uzuri wa Charlotte ulimsimua sana Chris, na baada ya kumliwaza ndio kwanza ilizidi kumtimua machungu, kwa maana aliwaza kuwa kama Farida ambaye hawezi kumfikia Charlotte hata robo ya uzuri wake, sasa itakuwaje kwa mwanamke mzuri kama Charlotte? Si ataishia kuwaona tu wakipita na wanaume wengine, na yeye kuishia kuwaita dada au shemeji. Samahani, sikusikia kabisa kama unaniita, Alisema Chris kwa sauti yenye kuomba msamaha wa dhati. Sikusamehi mpaka unieleze kwa nini upo hivi. Lazima kuna kitu kinakusumbua, alisema Charlotte ambaye sasa alikuwa ameshakaribia. Chris alicheka kumzuga Charlotte ambaye alikumbuka maongezi yake na Charlotte siku ile alipomsimulia juu ya urafiki wake na Farida. Na yeye alisema kuwa atahangaika tena na Farida, hatahangaika tena na Farida baada ya kumuudhi mara kadhaa, na kwamba atasubiri aletewe mwanamke na Charlotte pindi watakapomaliza mitihani ya mwisho. Kwa nini unasema hivyo Charlotte? Mbona mimi nipo fresh tu? Alisema Chris akijifanya kushangaa kile anachouliza Charlotte. Chris, huwezi kunidanganya. Yaani leo utanieleza tu. Vinginevyo siwezi kukuonyesha ile surprise niliyokuahidi, alisema Charlotte ambaye hakumpa tena nafasi Chris ya kuongea. Badala yake Charlotte akamgeukia Adela na kumwambia warudi nyumbani ukapike, maana mimi ataleta Chris, alisema Charlotte ambaye jioni hii alipendeza kweli kweli, na Adela akaondoka zake mbio mbio akiwacha Charlotte na Chris wakiwa wamesimama pale shambani. Kwanza niambie, kwa nini uliondoka mapema leo shuleni? Charlotte aliuliza huku anasogea karibu zaidi na Chris na kufanya pua za kijana wetu kusikia harufu nzuri ya manukato aliyojipulizia Charlotte kupenya puani kwa Chris ambaye akajikuta ameropoka. Nilikwenda kwenye mahafali ya chuo cha ualimu. Farida alisema Chris na kusita kumalizia huku anarudi nyuma kidogo kuepuka kugusana na Charlotte ambaye alikuwa amemsogelea sana. Unamzungumzia yule mwanamke wa siku ile hospitali? Aliuliza Charlotte kwa mshangao. Naam, mpaka hapo tayari Chris alishajua ameshachanganya mambo, hivyo hakujua atawekaje sawa jambo lile. Ndio, aliomba nimpelekee taji, alijibu Chris kwa sauti yenye utulivu wa kinyonge ambaye aliona kuwa asingeweza kukataa ukweli huo. Kwa hiyo kikatokea nini? Mbona kama umetoka huko ukiwa mnyonge namna ile? Halafu ni kama vile umevunjika moyo. Ulionekana mwenye mawazo mengi ya kuumiza. Hebu niambie Chris, aliuliza Charlotte kwa sauti tulivu ya kushawishi. Kwanza Chris akavuta pumzi na kuishusha kwa nguvu. Ukweli Charlotte, nashindwa hata nianzie wapi kukusimulia, maana ni kama nikijigusa kidonda kwa kaa la moto, alisema Chris huku anatafuta pose la kusimama vizuri ili aweze kumsimulia vyema. Wakati huo vyura na vijidudu vya kondeni vilikuwa vinaendelea kusikika. Wewe nisimulie tu Chris. Wewe nisimulie tu Chris, au mimi sio muhimu kwako? Aliuliza Charlotte kwa sauti ya msisitizo huku anamsogelea tena Chris. Siku moja baada ya Farida kutoka hospitali, alikuja nyumbani kwetu na kuniomba msamaha. Alionekana kujutia kwa kile alichonifanyia, na mimi nikadhania kuwa Farida alikuwa anamaanisha alichokuwa anakisema, hivyo nikamsamehe, alisema Chris na kuweka kitu kidogo. Alisema Chris na kuweka kituo kidogo. Charlotte akiwa ametega masikio alimsikia Chris akiendelea kusimulia jinsi Farida alivyoomba wawe wapenzi, na pia alimweleza jinsi alivyoletewa ujumbe wa kumnunulia taji na zawadi. Chris, subiri kwanza, alisema Charlotte akimkatisha Chris, naye akatulia. Chris, hatuwezi kusimama hapa shambani, ona giza linaingia, halafu vyura wengi wanalia. Basi endelea kunisimulia huku unanisindikiza nyumbani, alisema Charlotte huku anaushika mkono wa Chris na kuanza kuongoza njia ya kuelekea nyumbani kwa Mabatini, huku Chris akiendelea kumsimulia jinsi ilivyokuwa kule chuoni, yani mida ya kutoa zawadi na jinsi alivyodhalilishwa na Farida kule uwanja wa michezo. Naam, wawili hao walitembea taratibu na kwa umakini mkubwa huku wanaendelea kusimuliana mkasa huo wa Farida hata walipokaribia nyumbani kwa kina Charlotte. Tayari Chris alikuwa ameshafika mwisho wa hadithi nzuri ya kusisimua na kuumiza moyo. Hivi Chris, umempenda sana Farida kiasi kwamba huwezi kumpenda mwanamke yeyote? Charlotte aliuliza, sasa akiwa amesimama kwa kutizama karibu kabisa na nyumba kwa kina Charlotte, huku giza la saa 1 likiwa limeshatanda. Siwezi kusema hivyo Charlotte, hakika kuna wanawake wengi wazuri kama ulivyo wewe, lakini itakuwaje kama kuna mwanamke ambaye ametokea katika maisha ya kawaida ananiona mimi takataka? Nitawezaje kupata ujasiri huo? Alisema Chris kwa sauti ya kinyonge kweli kweli. Hata Charlotte alihuzunika. Chris, sio kila mwanamke anakupenda kwa ajili ya kile ulichonacho. Cha msingi ni uaminifu wako, alijibu Charlotte kwa sauti tulivu sana na ya kubembeleza.
Maneno ya Charlotte hayakuwa mageni sana masikioni mwake, ukiachilia kusikia kwenye makala mbalimbali na kwenye filamu. Pia alishawahi kusikia watu wakiongelea jambo hilo ambalo yeye mwenyewe hakutaka kuliamini kabisa kwamba linaweza kutokea kwake. Hivi Chris, kesho una safari yoyote? Charlotte aliuliza, ambaye bado alikuwa amesimama karibu kabisa na Chris. Kesho sina pa kwenda, nikitoka shambani nitakuwepo nyumbani, alijibu Chris. Na hapo Charlotte mwenye tabasamu akauliza tena, kwani shambani unatoka saa ngapi? Aliuliza huku anashika ukoo ama kola la shati ya Chris na kuwa kama anamweka vizuri. Mpaka saa 4 nitakuwa nimesharudi, alijibu Chris. Kwani shambani utakuwa shambani wapi? Charlotte aliuliza. Hapo bustani mliponikuta leo, alijibu Chris. Sawa basi niandalie vazi. Sawa basi niandalie visa. Sawa basi niandalie viazi, nitakuja kunywa chai nyumbani kwenu. Au bibi yako mkali sana? Alisema Charlotte huku akichekesha chekesha. Bibi yangu sio mkali tena, kesho atakuwa shambani, alisema Chris. Na hapo Charlotte akainamisha chini kichwa chake. Basi kesho nitakuja niandalie chai na viazi, alisema Charlotte kabla hajaagana na kila mmoja akashika njia yake. Naam, ni kama maongezi yake na Charlotte alimsaulisha kwa muda Chris kile kilichotokea kule chuo cha ualimu. Lakini baada ya kumaliza kuongea na kuoga na kula, Chris akiwa kitandani ikamjia kumbukumbu ya matukio ya chuo cha ualimu. Ukweli alimnyima raha na usingizi. Alitumia muda mwingi kuwaza matendo ambayo amekuwa akifanywa na Farida kuanzia siku ile alipokwenda naye Msogezi Pabu, ikiwa ni siku chache tu toka amlaumu na kumsimanga kwa kumtongoza, kisha yeye kwenda kutoa kitumbua kwa yule jamaa, tena kwa dharau alimpatia 1000 huku akimuita shemeji, wakati yeye mpaka muda huo alikuwa ametumia fedha nyingi sana kwa ajili ya Farida, ambaye pia alibeba baadhi ya vitu alivyogharamia na kwenda kutumia na huyo jamaa. Chris aliwaza mengi sana mpaka mida saa 6 za usiku alipopitiwa na usingizi wa ghafla na kuja kushtuka mida saa 12 za asubuhi pale aliposhtuliwa na bibi yake. Leo mbona umelala sana? Uende bustanini? Haya, nimeshapika viazi na chai. Sisi tunakwenda Luhila shambani, alisema bibi na kutoka chumbani kwa Chris akimwacha mjukuu wake huyo akiwa amejilaza kitandani. Mida hii ndio mida ambayo Chris huwa anaamka hata siku za weekend, lakini leo alijikuta mwenye usingizi mzito na kusababisha kiuvivu kidogo. Hivyo akaamua ajipumzishe kidogo kama nusu saa hivi, halafu ndio akajiandaa kwenda bustanini kwake. Lakini haikuwa hivyo. Chris alijikuta akiamka saa 2:15. Hivyo akapiga mswaki haraka na kuchukua jembe lake pamoja na ndoo ya kunyeshea mimea yake. Lakini wakati anatoka nje ya nyumba yao, mara akamwona Farida anaingia nyumbani kwao akiwa na begi lake mkononi na boksi kichwani. Akiingia pale kwao, japo walitizamana, lakini hakuna aliyemjali mwenzie. Yeye Chris hakutaka kuhangaika naye, akaelekea zake kondeni, japo kichwani mwake yalianza tena mawazo juu ya Farida, lakini alijitahidi kuyafukuza kadri alivyoweza. Kuna wakati aliamua kuimba nyimbo za wasanii mbalimbali wa Bongo Flava ili mradi asipate nafasi ya kukumbuka Farida, japo kuna baadhi ya nyimbo zilimfanya ajikute anamkumbuka mwanamke huyo. Saa 4:15 ndio mida ambayo Chris alimaliza kazi yake ya kule bustani na kuelekea nyumbani kwao. Sio kwamba hakukumbuka kuwa Charlotte alisema angekuja nyumbani kwao, ila alijua kuwa mwanamke huyo mrembo alikuwa anatania na kwamba asingeweza kuja kutembea pale kwao. Naam, Chris akiwa anaingia pale kwao akamwona Farida akiwa na mama yake wamekaa nje ya nyumba yao wanachambua maharage huku anaongea hili na lile. Shikamoo mama, alisalimia Chris na mama Farida akaitika kwa uchangamfu mkubwa. Maraba mwanangu, pole na kazi. Ukweli Chris asingeweza kuacha kumsalimia mama Farida, maana ujirani wao ulikuwa mzuri sana na wa kusaidiana. Asante mama, naona unaandaa mambo ya mchana, alisema Chris kwa uchangamfu. Wakati huo Farida yupo bize na uchambuzi wa maharage. Namwandalia mwalimu leo amefika maharage. Namwandalia mwalimu leo amefikia maharage kama bado yupo chuo, alisema mama Farida, kisha yeye na Chris wakacheka. Farida akiwa bado amejikausha kama vile hakuwa anamfahamu Chris. Sawa mama, wacha mimi nikamwagie maji, alisema Chris kwa sauti iliyochangamka, kisha akaingia upande wa jikoni na kuhifadhi vile vitu vyake Alivyotoka navyo shamba. Naam, nusu saa baadaye tayari Chris alikuwa ameshamaliza kuoga na alikuwa amekaa kwenye kiambaza cha jiko lao usawa wa kimvuli, anapata chai na viazi vitamu, huku muda wote Farida na mama yake akiwa amekaa nje ya nyumba yao, japo alikuwa ameshamaliza kuchangua maharage, yani kuchambua ile mboga, lakini alionekana kwa wenye maongezi makali sana. Ni wazi Mama Farida alikuwa anatoa usia mkali sana kwa Farida, pengine ni kuhusu tukio la mwisho la Farida kupata ujauzito. Chris alipomaliza kupata chai na viazi, akahifadhi vizuri vile vyombo na vilivyopo kwenye sufuria, kisha akaingia ndani na kujilaza kitandani akihitaji kufidia usingizi aliopoteza usiku. Japo ile anafika tu kitandani, mara akasikia bibi na babu yake wakisalimiana na akina Mama Farida. Naona upo na mwalimu ameshajimalizia masomo yake sasa, alisema bibi Kofia Mbaya. Walimu bado tunasubiri matokeo, alisema Mama Farida huku akicheka kidogo. Mke wangu hawezi kufeli walimu, msituonee wivu bwana, tutakwenda zetu Mpanda Ngindo nikiwa mume wa mwalimu mkuu, alisema babu Kofia Mbaya kwa utani, huku ikisikika sauti ya migongano ya jembe na ardhi. Ni kama mmoja kati ya bibi au babu Kofia Mbaya alikuwa anaweka jembe chini. Baada ya salamu, babu Kofia Mbaya akaingia ndani ya nyumba kubwa moja baada ya chumba kwa Chris aliyekuwa amejifanya amelala, maana alijua wazi kwa babu alikuwa anajua kupata uhakika wa 500 ya baadaye kwenye ulanzi, na ukizingatia Chris hela yote alikuwa amewekeza kwenye zawadi za Farida. Kumbe umelala, alisema babu Kofia Mbaya huku anatoka nje anakwenda moja kwa moja kwenye mtungi ambapo alichota maji kwa kikombe cha lita 1 na kuyagugumia kwa pupa kiasi cha kumaliza kikombe kizima. Akakiweka juu ya mfuniko wa bati kwa mtungi, kisha akatoka zake nje akamkuta mke wake anafufua moto jikoni. Hivyo uchokagi? Lakini sishangai, maana nguvu zangu zote zimehamia kwako, alisema mzee Kofia Mbaya huku anakaa kwenye kiti ambalo huwa amekalia Chris mwanzo pale kwenye upeno wa jiko. Unataka tumzike wote wakati ulikuwa unalalamika njaa njia nzima? Unataka tupumzike wote wakati ulikuwa unalalamika njaa njia nzima, alisema bibi Kofia Mbaya kwa sauti ya kusimanga mume wake. Ni katabia ambako wamezoea hasa wanapokuwa wamechoka. Nimekwambia nioe mke wa pili akusaidie, wewe hutaki, alisema babu Kofia Mbaya. Hapo bibi Kofia Mbaya aliacha alichokuwa anakifanya na kumtazama mume wake kisha akakatisha. Hapo bibi Kofia Mbaya aliacha kila alichokuwa anakifanya na kumtazama mume wake kisha akatikisa kichwa kwa masikitiko. Wakati huo Chris alikuwa ndani na anajizuia kucheka kwa sauti akisubiri ajibu kutoka kwa bibi Kofia Mbaya. Hebu nikwambie Kofia Mbaya, usidhanie hivyo unapocheka na hicho kikofia chako ndio nipo tayari kukupoteza mapema, aliuliza bibi Kofia Mbaya. Nani kakwambia unanipoteza? Au utanipiga mpaka nife? Aliuliza Kofia Mbaya. We, nani akuue? Wakati utajua mwenyewe. Maana kwa jinsi ninavyokujua unavyopenda hivi vitu, hata na uzee wangu wote huu, jinsi unavyonibana utadhani umekutana na mwali. Sasa ukipata mke mwingine utanikuta umekaukia kifuani kwake, alisema bibi. Na hapo sio yeye peke yake Chris alicheka, hata ilisikika sauti nyingine ya kike ikicheka toka upande huo aliokuwepo babu na bibi yake. Ni kama akina babu Kofia Mbaya hapo wapo mwanzo hawakujua kama kuna mgeni amefika pale nyumbani, maana ile kusikia kicheko tu wote wakageuka na kumtizama aliyecheka. Alikuwa ni msichana mmoja mzuri, mrembo, mwenye umbo na sura nzuri. Alikuwa ameachia tabasamu akijizuia kuendelea kucheka na kuacha dimples kwenye mashavu yake zizidi kupendezesha uso wake, huku mwili wake wenye umbo lenye kuonekana vyema akiwa amevalia gauni refu na viatu vya chini, huku nywele zake akiwa amezifunga kwa mtindo wa tatu kichwa. Karibu mama, hujambo? Alisalimia bibi Kofia Mbaya kwa sauti kama yeye mshangao yenye mshangao na kujishtukia. Hapo Chris akatega sikio kusikia sauti ya huyu mwanamke aliyecheka. Asante bibi, shikamoni. Ilikuwa ni sauti ya kike tamu iliyozibua masikio ya Chris na kuleta taarifa kwenye ubongo ambao uliweza kuichambua na kuitambua kuwa ni sauti ya Charlotte. Hakika Chris mwili ulimsisimka vibaya sana. Marhaba mjukuu wangu, karibu sana.
Vipi, umekuja kununua mboga nikakuchumie? Huyo alikuwa ni babu Kofia Mbaya ambaye aliitikia kwa kuuliza haraka huku anajaribu kuinuka kutoka kwenye kiti, lakini kiuno kilishindwa kumpa ushirikiano na kumrudisha chini. Yaani unaweza ulanzi tu. Chris mwenyewe yupo ataenda kumchumia, alisema bibi Kofia Mbaya huku anamtizama mume wake. Samahani, mimi sija kununua mboga ila nilikuwa naulizia kama hapa ndio kwa kina Crispin Komba. Chris akiwa ndani aliweza kumsikia Charlotte akiuliza. Hapo Chris akainuka haraka na kushika suruali akaona haifai. Akachukua bukta kubwa kidogo akaona inafaa kuvaliwa. Ndio hapa ni kwa kina Chris, ngoja nikakuitie. Chris alimsikia bibi yake akisema hayo. Hapo na yeye akaongeza kasi ya kuvaa bukta yake. We bibi vipi? Ndio kwanza mgeni ameshafika na kuongea na mwenzie. Sasa baada ya kumkaribisha unamuita Chris wakae wapi? Sasa hapa nje, alisema babu Kofia Mbaya huku anainuka kwa nguvu na kushikilia kiuno kwa maumivu. Wakati huo mke wake amesimama anamtizama mume wake huyo. Twende mwanangu, mwenzio upo ndani huko amepumzika. Ndio kwanza ametoka bustanini kwake. Chris alimsikia babu yake akisema hivyo ikifuatia na kishindo vyepesi vikiingia ndani. Hakika Chris alitamani awai akamzuie Charlotte asiingie ndani. Badala yake ongelee kule nje, maana hakuwa tayari Charlotte aone mandhari ya chumba chake cha kimasikini. Hapo Chris akamaliza kuvaa bukta na kutizama kwenye sehemu za kutundikia nguo zake. Akaliona lile tisheti jipya lenye maandishi ya Honest Charlotte, yani timu ya mpira wa kikapu ya huko Marekani, ambalo halikuwa karibu na ile kofia yenye maandishi hayo. Pia alitaka kulivalia lakini akasita mara baada ya kuona kuwa Charlotte angegundua kuwa na yeye alinunua nguo ile na kofia kwa ajili ya yeye nalo. Hivyo akachukua tisheti jingine na kuanza kulivaa huku akisikia vishindo vikizidi kusogea kuja chumbani kwake. Lakini wakati anavaa na hata kabla hajalipitisha usoni mwake, akamwona akisikia vitino. Akasikia vishindo vya watu wawili vikigota mlangoni mwa chumba chake. Oh, bahati nzuri ameshaamka. Ilikuwa ni sauti ya babu Kofia Mbaya. Hapo Chris akashusha tisheti lake haraka na macho yake yakakutana na kitu ambacho hakuwa tayari kuamini kuwa kinatokea wakati ule. Maana aliweza kumwona Charlotte akiingia ndani ya chumba chake huku uso wake wenye tabasamu ukimwelekezea yeye. Chris, mgeni wako huyu, alisema babu Kofia Mbaya, kisha akaanza kuondoka huku akiwasha Chris na Charlotte wakitizamana kwa macho yaliyojaa tabasamu ya aibu. Na kabla hata hawajaongea lolote na kukaribishana, babu Kofia Mbaya alikuwa amesita kuondoka akawashtua. Chris, hebu nipatie kabisa 500 yangu, baadaye nikajipatia ulanzi, alisema Kofia Mbaya. Babu we, mbona leo sina kitu? Nenda kakope, nitakulipia kesho, alisema Chris, ambaye kiukweli hakuwa na fedha nyingine zaidi ya 1000 ambayo alipewa na yule jamaa mwanaume wa Farida aliyemwita yeye ni shemeji yake. Hapo uso wa babu Kofia Mbaya ukaingiwa na huzuni ya wazi kabisa. Babu, wala usijali, nitakupatia mimi, alisema Charlotte huku anafungua kipochi chake na kutoa noti moja ya 2000. Hii hapa babu, alisema Charlotte kwa sauti ya uchangamfu. Ungesema alikuwa anafahamiana na wazee hawa kwa muda mrefu. Huku anampatia ile hela babu huyu ambaye alicheka tabasamu pana la furaha. Asante sana mjukuu wangu, asante sana. Yaani leo mimi ndio tajiri pale klabuni, alisema mzee Kofia Mbaya ambaye hakuchelewa kutoka nje. Na wakati huo ikasikika sauti ya bibi Kofia Mbaya ikiita toka nje. Chris, hebu njoo kwanza. Hapo Chris akatoka nje na kuelekea nje kwa bibi yake, akamwacha Charlotte akiwa amesimama anatizama mandhari ya chumba kabla hajachukua uamuzi wa kujikaribisha mwenyewe na kwenda kukaa kwenye kitanda na macho yake yakivutika kutizama ile tisheti iliyotundikwa ukutani pamoja na kofia na sweta. Wakati huo huko nje kulikuwa na mambo mawili ambayo lazima msikilizaji uyafahamu. Kwanza kabisa ni kuhusu Farida na mama yake ambao walimwona msichana mrembo akiwa anaingia pale nyumbani kwa kina Chris, msichana ambaye Farida anamfahamu. Aliwahi kwenda na Chris pale hospitali kumwona yeye alipokuwa amelazwa. Mwanzo mawazo yao yalikuwa ni kama mawazo ya bibi na babu Kofia Mbaya kwamba msichana yule alikuja kununua mboga, huku Farida akiwaza kuwa Charlotte amekuja kumtembelea tu Chris, ila hakukuwa na chochote kinachoendelea kati yao. Lakini kilichowashangaza zaidi ni mara baada ya kuona Charlotte anaingia ndani, na kwa jinsi wanavyoifahamu nyumba ya mzee Kofia Mbaya ni kwamba hapakuwa na sebule ambayo ingeweza kuwatosha Kumkaribisha mgeni, hasa kama yule msichana mrembo. Hivyo kwa upande wa Farida alijua moja kwa moja kuwa Charlotte alikuwa ameingia chumbani kwa Chris. Hawezi kuwa na mwanamke kama yule. Kwanza hata kutongoza hajui, aliwaza Farida, ambaye kiukweli moyo wake haukupenda kitendo kile cha Charlotte kufika pale kwa kina Chris. Kumbe huyu msichana huwa anakujaga mpaka nyumbani kwa kina Chris, aliuliza Farida kwa mshangao. Mimi mwenyewe ndo namuona leo, wala sijawahi kumuona, alijibu Mama Farida huku akitizama kule kwa kina Chris ambako bibi Kofia Mbaya alikuwa ametoa macho ya mshangao. Kwa haraka ungedhania kuwa alikuwa anashangaa kitendo cha kumuingiza ndani yule msichana mrembo. Lakini haikuwa hivyo. Ukweli ni kwamba bibi Kofia Mbaya alikuwa ameshangazwa na ujio wa msichana yule mrembo kwa mjukuu wake, na kikubwa ambacho sasa kilikuwa kinatawala akilini kwake ni chakula gani kitamfaa yule msichana mrembo ambaye ukiachilia Farida ambaye ni rafiki wa utotoni wa kijana wao, huyu ndiye mwanamke wa kwanza kumtembelea Chris hapa nyumbani. Haikutumia hata dakika mbili kuwaza hilo, ndipo bibi alipopata wazo na kumuita Chris ambaye alitoka huku akiongozana na bibi Kofia Mbaya. Hivi wewe unawezaje kuwa na mgeni kama huyu halafu utuambiwe wenzio? Au unataka uende akasimulie vibaya huko nyumbani kwao? Aliuliza bibi Kofia Mbaya kwa sauti ya chini na ya kunong'ona. Mimi nilijua anatania, hawezi kuja kweli kama alivyosema, alijibu Chris kwa sauti ya kunong'ona pia. Haya, haijalishi bwana, hebu kamata kuku yule wa madoadoa, alisema bibi na kumshangaza kidogo Chris. Lakini bibi, haina haja ya kuchinja kuku, yeye alisema atakula viazi na chai, alisema Chris kwa sauti ya chini. Sasa hiyo ndio alikutania. Msichana mzuri kama huyo atakulaje viazi? Hebu nenda kamkamate yule kuku na umchinje, alisema bibi Kofia Mbaya kwa sauti ile ya msitizo. Hapo Chris hakuwa na kipingamizi, hivyo akaenda kufanya kama alivyoagizwa. Na alipo alimaliza kuchinja akaingia ndani akamwacha bibi yake akimnyonyoa yule kuku manyoya. Wakati wote akina Farida na mama yake walikuwa wanatizama kinachoendelea. Bibi, naona leo una mgeni, hutaki hata kunisemesha, alitania Mama Farida, na bibi ambaye alikuwa anaendelea na maandalizi ya kuku akacheka kwa chini. Wewe acha tu, alisema bibi wa sauti ya chini, wote wakacheka. Sasa ungempelekea chai kwanza, maana hatujui kama huko alikotoka kama ameshakunywa chai au vipi, alisema babu Kofia Mbaya ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti chake kwa kuegemea kivivu. Kakitafuna gani? Kwa sasa tusije tukamuumiza tumbo mtoto wa watu kwa hii miviazi, alisema bibi Kofia Mbaya aliyekuwa anaendelea kumnyonyoa kuku manyoya. Basi ungeenda kumuuliza kwanza, simemsikia Chris amesema aliomba viazi mwenyewe, alisisitiza babu Kofia Mbaya ambaye sasa alikuwa anaweka kupata ulanzi na change ingebakia nyingi sana kwa ajili ya kesho. Sawa, wacha kwanza nimalizie hapa nikamuulize, alisema bibi Kofia Mbaya huku anaendelea na kazi yake. Turudi ndani ya chumba ambacho Chris alirudi na kumkuta Charlotte alikuwa amekaa kitandani anamtizama kwa macho ya furaha na uso wa tabasamu. Kumbe nao una nguo kama Charlotte, alisema Charlotte akionyesha ile t-shirt ukutani. Ukweli Chris ambaye kiukweli ni kama alikosa ujasiri wa kumkabili Charlotte ndani ya chumba chake akijikuta ameropoka. Ipo na kofia yake nilizikuta zinauzwa nikanunua, sitaki kuzivaa pia. Vipi, utazipenda nikupe? Aliuliza Chris huku anatoa nguo na kofia pale juu na kumpatia Charlotte aliyekuwa ameachia tabasamu pana la furaha na raha. Wow, asante sana jamani. Ulijuaje kama napenda nguo kama hii? Alisema Charlotte huku anapokea zile nguo na kofia na kuanza kuitizama. Nilijua tu utaipenda sababu hapo si imeandikwa jina lako, alisema Chris ambaye bado alikuwa amesimama huku anacheka cheka, na Charlotte naye akacheka kidogo. Hapo umepatia, lakini ujue kuna utofauti kidogo. Yaani jina langu lina double L na hili lina double T, alifafanua Charlotte huku anainuka na ile kofia mkononi. Hebu kwanza nione inavyokupendeza, alisema Charlotte huku anamsogelea Chris na kuanza kumvalisha ile kofia kichwani mwake, huku baadhi ya sehemu za mwili wa Charlotte. Kitendo kile kikimsisimua sana Chris ambaye alitulia akisikiliza anavyovishwa kofia na Charlotte. Alipomaliza akasogea pembeni kidogo na kumtizama Chris. Jamani, imekupendeza, ni nzuri sana, alisema Charlotte huku anamsogelea tena Chris na kuishika ile kofia kwa ajili ya kumvua. Lakini wakati Charlotte anaishika kofia ndio wakati ambao Chris Alikuwa anashika kofia ili aivue mwenyewe. Hapo akajikuta anashikana mikono kichwani kwa Chris na kubakia ametumbuliana macho kama waliofumaniwa. Hapo ndipo Chris alipoweza kuona uzuri wa Charlotte kwa karibu zaidi na kufanya atoe macho ya mshangao. Kama huyu anayemtizama ni Charlotte kweli au yupo ndotoni? Mbona unanitizama hivyo? Charlotte aliuliza kwa sauti ya chini nyororo iliyochanganyika na aibu, huku anaachia kofia kichwani kwa Chris. Hakika sijawahi kuwa na mwanamke mzuri kama wewe Charlotte. Chris alijikuta anasema vile pasipo kutarajia na kumfanya Charlotte aliyesimama mbele yake atizame chini huku anatabasamu kwa aibu. Chris bwana, kwa hiyo mimi ni mzuri eh? Aliuliza Charlotte huku anajaribu tena kuinua uso wake kumtizama Chris ambaye bado alikuwa anamtizama usoni. Naye akaitikia kwa kichwa kukubali kuwa Charlotte ni mzuri. Kwa hiyo unanipenda? Charlotte aliuliza kwa sauti ya chini huku akiachia kicheko cha aibu. Chris akaitika kwa kichwa kukubali kuwa anampenda. Hapo Charlotte akacheka tabasamu zaidi huku anainua mikono yake na kuilaza kwenye mabega ya Chris ambaye kwake ilikuwa kama ndoto katika usiku mrefu. Sasa kwa nini hujaniambia kama unanipenda? Kwani hukujua hata mimi nakupenda? Charlotte aliuliza, ambaye sasa uso wake ulikuwa karibu kabisa na uso wa Chris. Nilikuwa naogopa utaniona muhuni, alijibu Chris huku anakwepesha macho yake asitizamane na macho ya Charlotte. Na hapo akashtuka lipsi laini za mdomo wa Charlotte zikigusa shavu lake na kufuatiwa na kisi moja laini ya kimya kimya iliyompelekea kuhisi kitu kama msisimko wa ajabu. Ilitoka kichwa iliyompelekea na kuhisi kitu kama msisimko wa ajabu ilitoka kichwani mpaka kwenye nyayo za mguuni wake kupitia kwenye mbavu changa, uti wa mgongo mpaka kwenye eneo la kiwanda cha uzazi na kufanya dudu ya kijana wetu kuanza kujitutumua. Chris akiwa haamini kinachomtokea akamtizama Charlotte aliyekuwa anamtizama kwa macho yaliyojawa na tabasamu la aibu, na yeye akaona asiwe mshamba, akarudisha kisi mwenyewe kwenye shavu la Charlotte. Asante kwa kunipenda Chris, naomba endelea kunipenda hivyo hivyo, alisema Charlotte kwa sauti ya kunong'ona huku anamkumbatia kabisa kijana wetu. Miili yao ikakutana na kila mmoja akilipata joto la mwenzie, huku dudu ya Chris ikizidi kujitutumua kwa matamanio kiasi cha kugusa eneo la paja la Charlotte ambaye alishtuka kidogo. Hapo Charlotte ni kama hakutambua kwa haraka kile kilichomgusa usawa wa mapaja yake na kuamua kupeleka mkono wake ili ajihakikishie. Ile anapeleka mkono na kugusa kile kitu kigumu kilichomgusa pajani, akagundua kuwa ni dudu ya Chris ambayo ilikuwa imejitutumua kweli kweli. Charlotte akatabasamu kidogo huku anajaribu kuinua uso na kumtizama Chris ambaye pia alikuwa ameshtuka kushikwa sehemu ile nyeti ambayo kiukweli ukiachilia utotoni akiwa anaogeshwa na mama yake, sidhani kama ilishawahi kuguswa na mwanamke katika umri huo. Pia alikuwa anamtizama na macho yao malegevu yalipokutana wakatabasamu kivivu, huku Charlotte akitizama midomo ya Chris na Chris naye alifanya vivyo hivyo na kutamani kufanya kama wapenda nao wanavyofanya. Chris aliweza kuona macho ya Charlotte kama anaomba kitu fulani kwake ambacho yeye mwenyewe alikuwa anatamani sana kama hisia zake zingekuwa kweli juu ya swala hilo. Ni kama wote walikuwa na mawazo ya kufanana, maana Charlotte naye alielewa hilo kwa Chris kwamba anatamani kukisiana taratibu, wakajikuta wanasogezeana midomo huku macho yao yakikosa nguvu na kulegea, kisha kujikuta wakifumba macho yao huku wakisogezeana midomo. Lakini ile wanagusanisha tu, mara akasikia nyao nyepesi zikiingia ndani ya chumba kile walichokuwepo. Oh, samahani kwa kuwavamia. Wote wakaachana kwa haraka na kutizama kule ilikotokea sauti ya mlangoni. Wakamwona Bi Kofia ambaye akiwa amesimama mita chache toka mlangoni. Charlotte akaziba macho kwa aibu. Kwani sisi tumefanya nini? Chris aliuliza kwa sauti ya kujishtukia. Bibi Kofia Mbaya akacheka kidogo. Kwani mimi nimesema nini? Alijibu Bibi Kofia Mbaya akiwa mwingi wa tabasamu. Sasa na wewe umefuata nini chumbani kwangu? Chris aliuliza kwa sauti iliyojaa lawama. Charlotte alikuwa amesimama pembeni, akatoa mikono usoni mwake na kujaribu kumtizama bibi ambaye alikuwa busy na Chris. Mimi nimekuja kumuuliza mke mwenzangu kama atakunywa chai na viazi wakati anasubiri ugali.
Alisema Bi Kofia Mbaya, na hapo Charlotte akajibu mwenyewe, ndio bibi, nitakula viazi, tena nilimwambia Chris toka jana aniwekee, alisema Charlotte akijaribu kujichangamsha kutoka kwenye aibu aliyokuwa nayo. Haya, ngoja nikuletee, alisema Bibi Kofia Mbaya huku anaongoza kutoka nje ya chumba kile. Nisikusumbue bibi, wacha nije nichukue mwenyewe, alisema Charlotte huku anatoka nje kumfuata bibi akimwacha Chris anamsindikiza kwa macho ya mshangao. Naam, Farida na mama yake wakiwa nje pale ambapo muda mwingi mama huyu alikuwa anautumia kumpa wosia binti yake juu ya mwenendo alioonyesha kwa miaka michache iliyopita. Walikuwa wanashuhudia kile kinachoendelea nyumbani kwa kina Chris. Hata Bibi Kofia Mbaya alipotoka nje akiwa ameongozana na Charlotte ambaye alimwambia ajihudumie mwenyewe jikoni. Pengine ungeshangaa kwa nini Bibi Kofia Mbaya alifanya hivyo. Ujue akina mama wa zamani hivyo ndivyo hufanya kwa kuchagua mke bora wa mtoto au mjukuu wake. Kama mwanamke ambaye anafaa kuwa mke mara moja angeingia jikoni hata katika siku yake ya kwanza, iwe kupika au kupakua. Lakini kwa yule ambaye hakuwa na sifa za kuwa mama mwenye nyumba, hata jikoni asingeingia. Ndivyo kwanza ungeona anasema siwezi kupakua alichopika mwingine, hata kama ameshapewa ruksa. Farida na mama yake walizidi kujiuliza ni mahusiano gani alionao Chris na yule mwanamke ama binti mrembo ambaye licha ya kumwona akija pale kwa kofia mbaya kwa mara ya kwanza, lakini alionekana kuwa kama mwenyeji na anahudumiwa vyema kwa maandalizi ya kipekee na Bibi Kofia Mbaya. Hivi huyu msichana ni mpenzi wa Chris? Mbona sijai kumwona akiwa na mwanamke huyu kijana? Aliuliza Mama Farida kwa sauti ya chini, huku anatizama kule kwa Kofia Mbaya, ambapo sasa waliweza kumwona Charlotte mwenyewe mwenye muonekano wa mtoto toka kwenye familia bora akiingia jikoni kujihudumia. Pengine lakini sidhani hawa ni marafiki toka zamani, alisema Farida ambaye moyoni mwake alijikuta anashikwa na kitu kama hivyo au chuki dhidi ya kile kinachoendelea nyumbani kwa kina Chris. Maana yeye alizoea kuwa yeye ndiye mwanamke pekee ambaye anaingia na kutoka nyumbani kwa kina Chris muda wowote. Sasa hii tabia Chris ameanza lini? Ukweli Farida hakuipenda tabia mpya ya rafiki yake wa utotoni. Lakini kiukweli jambo hili halikumshangaza sana Mama Farida, maana ukiachilia kwa Chris ameshakuwa kijana mkubwa, sasa ameshamaliza kidato cha sita. Pia kwa mwanamke yote mwenye akili zake timamu lazima angevutiwa na Chris pasipo kujali masikini wake. Lakini ni wazi juhudi za kijana huyu mwenye muonekano mzuri wa umbo la kiume na sura yake ya upole, mwenye kujituma na kusoma kwa juhudi, zingempelekea kuwa na mafanikio maishani mwake. Hivyo isingeshangaza kusikia kuwa yule mwanamke mrembo ni mpenzi wa Chris. We mtoto, mbona umechukua kiazi kimoja au ndio unakula kizungu? Aliuliza Bi Kofia Mbaya, wakati Charlotte akionekana anatoka na sahani yenye kiazi kimoja mkononi pamoja na kikombe cha chai. Kinatosha bibi, nilishakunywa chai nyumbani, alisema Charlotte huku anaingia ndani ya nyumba kubwa. Hakika ungekuwa mgeni hapa ungesema kuwa Charlotte ni mwenyeji nyumbani kwa Kofia Mbaya. Naam, mara baada ya Charlotte kuingia ndani hapo, Bi Kofia Mbaya ambaye kichwani mwake bado alikuwa anafikiria tukio la kuwakuta wakina Chris wakijaribu kukisi, alijihisi mwenye furaha kwa kuona mjukuu wake kwa mara ya kwanza, naye ana mpenzi wake ambaye sio tu kuwa ameondoa wasiwasi juu ya wanaume wake. Pia Chris alikuwa amempata mwanamke mzuri sana na mwenye sifa zote za kuwa mchumba. Hivyo ilipelekea bibi huyu kujiona mwenye hatia kwa kukatisha burudani ya wawili wale, na wakati mwingine Bi Kofia Mbaya alijikuta akitabasamu peke yake. Chris akiwa chumbani kwake anamsubiri Charlotte huku anasikia maongezi ya mwanamke huyo na bibi yake. Hakika kichwani mwake hakuamini kile ambacho kilimtokea muda mfupi uliopita kati yake na Charlotte ambaye tayari walikubaliana kuwa wapenzi tena kiurahisi kabisa, kiasi cha kushangaza kwa Chris ambaye amesota miaka miwili akimtongoza mwanamke mmoja tu, yani Farida, mwanamke ambaye hakuwa na sifa alizonazo Charlotte, labda moja tu ya kuwa na yeye ni mwanamke, lakini vinginevyo hakufikia hata robo ya sifa za Charlotte. Na bahati mbaya mwanamke huyu ambaye yeye alimwona kuwa ndio wa kiwango chake, lakini alimkataa. Sasa inakuwaje kuhusu mrembo kama Charlotte kumpenda kienyeji namna hii? Wakati Chris anawaza hayo, mara akamwona Charlotte anaingia mle ndani akiwa na sahani yenye kiazi na kikombe cha chai. Nishikie kwanza, alisema Charlotte huku anampatia Chris kikombe cha chai Na ile sahani, naye akavipokea na kumtizama Charlotte ambaye alikuwa anapanda kitandani kisha kukaa kabisa. Hasa nipatie sahani, alisema Charlotte huku anamtizama Chris kwa macho ya tabasamu. Chris akafanya kama alivyoambiwa, akasogeza sahani yenye kiazi karibu na Charlotte ambaye hakuchukua sahani, badala yake alimega kiazi kidogo na kipande kikubwa kikibakia kwenye sahani. Hapo kikafuatia kitendo ambacho Chris hakutarajia. Charlotte alifanya utani wa kupeleka kile kipande cha kiazi mdomoni kwa Chris ambaye hata kabla hajafungua mdomo wake, Charlotte akarudisha mkononi kwake na kuleta mdomoni kwake yeye mwenyewe, huku anacheka. Chris naye akacheka kidogo. Naomba chai yangu, alisema Charlotte huku ananyoosha mkono kupokea chai. Chris akafanya hivyo huku kichwani mwake akijiuliza itakuwaje Charlotte akijua kuwa amekaa kwenye kitanda chenye kutengenezwa na matofali. Huku nje nako babu Kofia Mbaya aliweza kuona uso wa tabasamu wa mke wake ambaye alikuwa anajitabasamu. Huku nje nako babu Kofia Mbaya aliweza kuona uso wa tabasamu wa mke wake ambaye alikuwa na tabasamu mwenyewe mara kwa mara, huku anaendelea na kazi zake za jikoni. Wewe unajua utaweuka? Mbona unajichekea mwenyewe? Aliuliza babu Kofia Mbaya ama Komba, huku anamtizama mke wake ambaye muda huo tayari alikuwa ameshabandika huko jikoni. Mwenye mambo ndani huko, bora umwambie mjukuu wako atengeneze mlango, alisema bibi Kofia Mbaya. Hapo ni kama babu Komba akamuelewa mke wake. Kwani amekuambia anaogopa kulala mlango wazi? Au nadhani na faidi napoenda kuchukua 500 zake? Alisema babu kwa sauti yenye kuchukia. Hapo bibi Kofia Mbaya akaona kuwa mume wake hakumuelewa. Unaona sasa akili zako, yaani unawaza ulanzi tu, alisema bibi Kofia Mbaya huku anamsogelea mume wake ambaye alitoa macho ya sintofahamu kwamba mke wake anajaribu kumuuliza nini. Hata bibi Kofia Mbaya alipomfikia mzee Kofia Mbaya akamsogezea mdomo sikioni na kumuuliza, mwenzio, nimekuta mambo huko, yaani hapa inabidi tuapishe kidogo, vingine tutawanyima raha watoto, alisema bibi Kofia Mbaya kwa sauti ya kunong'ona. Na hapo babu Kofia Mbaya akatabasamu kidogo na kuruhusu mapengo yake kuonekana. Kumbe ina maana ulipoingia uliwafuma wanafanya kitu? Aliuliza Kofia Mbaya kwa sauti ya chini, na bibi Kofia Mbaya akaitikia kwa kichwa huku anacheka kweli kweli. Kweli nimeamini kimya kingi kina mshindo. Yaani Chris wetu huyu huyu, alisema babu kwa sauti ambayo licha ya kuwa ya chini lakini ilikuwa yenye kushangilia. Haya sasa ndio ujiandae, ingia ukaoge kabisa. Tukishakula tu tuondoke, alisema bibi Kofia Mbaya. Wakati hayo akiendelea nyumbani kwa kina Chris, huku nako Farida alikuwa amekaa kiambazani na mama yake akiwaza na kuvuta picha ya kile kinachoendelea ndani. Maana licha ya kuwa alikuwa anamfahamu Chris kuwa ni mzito katika kutongoza mwanamke mwingine, pia aliamini kuwa yeye peke yake ndiye mwanamke ambaye anapendwa na Chris na kwamba atamfanyia kitu gani, lakini pale anapomwona huwa anasahau kila kitu na kumpenda upya. Ngoja nikaekae kisha nitakwenda kuwaona, nifanyaje, naenda kusalimia yule mwanamke, aliwaza Farida. Kama yule binti ni mwanamke wa Chris, basi amepata mwanamke mzuri. Mungu awasaidie waoane, alisema Mama Farida akionyesha kufurahishwa na jambo lile. Ukweli Farida ni kama hakuipenda kauli ya mama yake, maana alimtizama kwa jicho la mshangao. Yaani mama, na wewe unaunga mkono upuuzi huo wakati tunajua kabisa ni mwanafunzi? Aliuliza Farida kwa sauti ya chuki kiasi cha kumshangaza mama yake. Kwani kuna ubaya gani? Wangapi wanafanya hivyo tena akiwa wanafunzi wa kidato cha 4, sembuse wao waliomaliza kidato cha 6? Aliuliza Mama Farida kwa sauti yenye kumshangaza binti yake. Kwa sauti yenye kumshangaa binti yake. Hata kwanza haiwezi kutokea. Namjua Chris vizuri tu, alisema Farida huku anainuka na kuingia ndani. Turudi chumbani kwa Chris ndani ya chumba. Turudi chumbani kwa Chris ndani ya nyumba hii ya udongo ambako wawili hawa walikuwa wameshamaliza kulishana kiazi na chai, na sasa Chris aliweka kikombe na sahani mezani kisha akakaa kwenye kiti akimwacha Charlotte akiwa amekaa pale kitandani. Hivi Chris, ukiachilia Farida ulishawahi kuwa na wanawake wangapi? Aliuliza Charlotte huku anajilaza kiubavu ubavu pale kitandani. Hata Farida hajawahi kuwa mwanamke wangu, alisema Chris kwa kujiamini. Hapo Charlotte akatabasamu kidogo. Kwa hiyo mimi ndio mwanamke wako wa kwanza? Aliuliza Charlotte kwa sauti yenye kujawa na furaha.
Ndiyo, wewe ndio wa kwanza na ningependa uwe wa pekee, alijibu Chris, na hapo Charlotte akainuka ghafla na kutoka kitandani na kukaa huku akining'iniza miguu chini. Chris, unasema kweli? Ina maana unamaanisha tutaoana? Aliuliza Charlotte huku anamtizama Chris kwa umakini. Hapo Chris akageuka na kumtizama kabisa Charlotte. Sijawahi kufikiria kama kuna mapenzi yenye mwisho, hasa kwako we mwanamke ambaye nikikutunza nitakutunza kama kitu pekee nilicho nacho. Naomba nipe nafasi hiyo ya kuwa mume wako, alisema Chris kwa sauti nzito na tulivu, huku anamtizama Charlotte kwa macho tulivu. Hapo Charlotte akainuka na kumsogelea Chris pale kwenye kiti, akamkumbatia kwa mgongoni. Chris, kama ungejua jinsi ninavyokupenda toka moyoni, nadhani ungenipenda toka mwanzo. Nimewakataa wanaume wengi sana, sikuwa na mpango na kuwa na mwanaume yote mpaka nimalize chuo, lakini kwako Chris nilishindwa kujizuia. Nilikupenda siku ya kwanza tu nilipokuona, alisema Charlotte kwa sauti iliyojaa hisia kali za mapenzi. Ukweli Chris alisimkwa sana hapo, akashindwa aseme nini zaidi ya kubaki na tabasamu, huku akiwa anasikiliza joto la manyonyo ya Charlotte yaliyokuwa amegusa mgongoni. Chris, kwa nini hujaniuliza kama nilishakuwa na wapenzi wangapi? Aliuliza Charlotte huku anajitoa kwa Chris na kwenda tena kitandani. Sidhani kama inaweza kubadili kitu. Hata kama ungekuwa na wanaume 6 au 10 wa zamani, nachojali upendo wako wa dhati juu yangu, alisema Chris, na hapo Charlotte akacheka kidogo. Hebu acha ujinga bwana, 10 wote hao niliwahi kuwa na watatu. Njoo tukae wote kitandani nikusimulie ilivyokuwa mpaka nikachana nao, alisema Charlotte ambaye sasa alikuwa amejilaza kitandani. Hapo Chris akamtizama kitandani, akamwona Charlotte amejaa kitandani kama wote. Hapakuwa na nafasi hata ya kulala mtoto mwenye mwezi mmoja. Kitanda chenyewe peke yako hakikutoshi, halafu nataka tukae wawili, aliuliza Chris huku anacheka cheka. Kwani kidogo, wewe njoo tu utaona tutakaaje, alisema Charlotte huku anajiinua na kukaa. Shabiki wangu, usikose kufuatilia sehemu inayofuata kujua mambo yatakuwaje. Oh, asante sana.